Mazao tunayotumia sasa hivi kama alivyosema waziri wa kilimo ni yale mazao ambayo uzalishaji wake mbolea ilikuwa zaidi ya shilingi 120,000. Bunge hili hili lilipiga kelele kubwa sana kuhusu bei ya juu sana ya mbolea mwaka jana. Haya ndo mazao ambayo yanatumika sasa hivi, yamezalishwa kwa gharama za juu sana. Mafuta yako juu, ilikuwa kabla ya ruzuku. Mbolea ilikuwa juu, ilikuwa kabla ya ruzuku. Ndo yaliyozalishwa sasa hivi. Itakuwa ni ukatili sana kwa serikali ukienda tu uweke maelekezo tu ya moja kwa moja kwamba wewe uza shilingi 100 debe hili hapa. Serikali imefanya nini kwa kutambua hivyo? Serikali ndio hicho alichofanya Samia katika mwaka huu wa fedha, katika haya mazao ambayo ndio tunatarajia kuyavuna, kaweka nusu bei ya simenti kwenye kila mfuko, serikali ibebe, impunguzie gharama mzalishaji. Ikaweka kwenye mbolea, ikaweka ruzuku kwenye mafuta bilioni 100 kila mwezi ili kupunguza gharama ya usafirishaji na gharama ya uzalishaji. Sasa mazao yatakayovunwa yaliyotumia ruzuku tunayatarajia yawe na bei ya chini. Hivyo ndivyo uchumi unavyopaswa kwenda. Lakini leo hii tukisema tu kwamba mtu yuko pale kwenye uzalishaji anasema serikali inajificha tu kwenye Ukraine, sisi hapa tumezalisha hapa hapa, kwa nini bei iko juu? Mmezalisha hapo hapo kwenu, ndio mmezalisha Mwanzugi, lakini Mwanzugi hamtengenezi mbolea. Mbolea mliotumia kuzalishia ni ya bei ya juu, ndio hiyo iliyosababisha yale yatakayozalishwa. Kama mfuko ulitumia wa shilingi 140,000, 120,000, ni lazima yale mazao hata kama umezalisha kijijini kwako yatakuwa na bei ya juu. Bado usafiri, kama mafuta unayotumia kusafirisha yako juu, utazalisha nyumbani kwako pale pale, lakini yatakuwa na bei ya juu. Ndiyo maana Mheshimiwa Rais akasema tuweke ruzuku ili kupunguza pale mtu alipozalishia. Lakini si hiyo tu, serikali haijaishia hapo kushughulika na swala la mfumuko wa bei. Baada ya kuwa imefanya hivyo, imetoa akiba yake kwenye maghala ya chakula kuenda kupeleka kwenye soko na kuwapelekea wale ambao ni kaya ambazo zina uwezo mdogo kukabiliana na jambo la aina hii. Ni lazima tunapoelezea matatizo yaliyopo tuelezee na hatua zinazochukuliwa. Tusioneshe ufahari katika kuwatajia Watanzania matatizo. Unawatajia tu mabei kwamba mna bei hii, bei hii, bei hii iko juu, bei hii iko juu, bei hii. Wanazijua kila siku wananunua hivyo vitu. Taja kama unaona hatua zilizochukuliwa na serikali hazitoshi, taja za kwako mbadala kwamba serikali iongeze hatua hii, iongeze hatua hii, iongeze hatua hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, tusipokuwa makini tutafanya kila kitu kwa kuhemka. Leo hii tunapoongea, nyewe wabunge mmetoka wiki moja kule majimboni, mkirudi wengine wanakaribia kuanza kuvuna mazao yao. Sasa mnataka leo tuagize mahindi ya Pakistani, tuagize mchele wa Pakistani, uje ukutane na uzalishaji wa wazalishaji wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge lijalo hapa itakuwa simamisha shughuli za bunge, tujadili bei za, tujadili mazao ya wakulima. Hayana bei, yatakuwa yamekutana flooding. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mara zote ukiona kelele zinapigwa kwenye haya mambo ya dharura dharura, kuwa makini sana. Wakati mwingine unaweza ukabeba na dili za watu humo humo. Lazima tuwalinde wakulima wetu na lazima tuwalinde walaji wetu. Lazima tuwalinde, lazima tubalance. Lazima tubalance. Wananchi wengi wanaona umachinga unaweza ukalipa kuliko kilimo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuna kimistreet kilimo. Mimi nimekulia huko, najua jinsi ilivyo kazi kulima asubuhi mpaka jioni, alafu uhangaike kutunza yale mazao, alafu uvune. Lazima tuwalinde hawa watu, alafu ushuhudie yananyeshewa mvua hayana pa kupeleka. Tulinganishe hata hizo bei. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie lingine. Ameongea tena ndugu yangu, jirani yangu, kwamba reserve zinashuka sana, akilinganisha kwamba mwaka juzi reserve zilikuwa dola bilioni 6,000, sasa zimesharudi bilioni 4,500. Jamani, haya masomo ya uchumi ni science. Narudia tena, twendeni tufuatilie kwa umakini reserve zina build vipi, reserve zinaongezeka vipi. Ilipokuwa 6,300 tulikuwa na trilioni 1 tumeitoa IMF, ndio ikaongeza zile reserve. Sasa tumeichukua ile, tumejengea madarasa yote. Unategemeaje reserve hiyo ile ile? Unategemeaje reserve hiyo ile ile? Iliongezeka kwa sababu tulipokea kwa mkupuo trilioni 1.3. Tulipoitoa tukajengea madarasa, ni kweli itashuka. Sasa shida iko wapi? Hii ndo matatizo ya kutaka kuonea huruma mbegu. Unaogopa kupanda mbegu kwa sababu ghala litapungua. Panda ili uvune zaidi. Ndicho tulichofanya. Tulileta kwa ajili ya madarasa pamoja na vitu vingine.
Baada ya hapo tumeitoa. Ni kweli reserve zitashuka, lakini sio hilo tu. Reserve pia ni function ya import na export. Uwiano, mizania yetu ya importation ni kubwa kuliko exportation. Na sababu moja ya msingi ni kwamba tuna miradi mikubwa kuliko nchi zote za SADC. Vitendea kazi vile tunavyojengea miradi hii tuna import. Ukiimport kilo moja ya tumbaku na vyuma vilivyoenda kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere havina mizania yake hailingani. Ukiexport kilo kadhaa za mafuta ya alizeti hapa, magaloni galoni za kadhaa za mafuta ya alizeti ya Singida, mizania yake na importation ya material tunayotumia kwenye reli ya reli ni mikubwa. Kwa maana hiyo mizania ya export na import ziko juu kwa sababu ya mamiradi makubwa. Tuna daraja la Busisi, unategemeaje reserve ziwe zile zile tu? You can't eat the cake and have it. Hii ni kazi sana kutumia bunge lako kufundisha mtu yule yule ambaye ametaka kwa makusudi kutokuelewa. Haiwezekani tukawa tunatumia muda wa bunge kujadili kitu kile kile. Tunataka kuachieve kitu gani? Hatuna mashaka kuhusu reserve. Nchi yetu iko na zaidi ya miezi 4.7 ya importation. Wastani ni miezi 4 tu. Tuko makini kwenye hilo. Hata ya deni la taifa, tuna 73% ya mikopo yetu tangu uhuru imekopwa kwa concession. Miaka 40 kipindi cha malipo na grace period miaka 10, interest rate 0.75. 73 ya mikopo ni concessional. Asilimia hii 26 inayosalia ni commercial ambayo tumeamua kukopa kwa sababu miradi hiyo isingeungwa mkono. Jamani, tumesahau sasa hivi tu vita ya kiuchumi tumeimba muda sio mrefu. Tulikuwa na option moja, ama tuache miradi hiyo ama tukope commercial. Tukasema tukope commercial, tuweke backbone ya uchumi wetu. Na backbone ya uchumi wetu tuna uhakika italipa, tuna uhakika reli italipa, tuna uhakika bwawa la Mwalimu Nyerere italipa. Sasa hapa tunatisha tisha watu kwa ajili ya nini? Tunatisha tisha watu kwa ajili ya nini? Niwahakikishie, na wala hata sio mbaya, kwa sababu hii sio honorary doctor, nimeingia darasani. Mheshimiwa Rais Samia, mbinu alizochukua na vision aliyoiweka kwenye masuala ya kiuchumi si ya kutiliwa mashaka. Wafuatilieni wabobezi wa IMF, wafuatilieni wabobezi wa World Bank, wafuatilieni Moody's, wafuatilieni wachumi wote wanao classify kuhusu uchumi. Wanasema uchumi wa Tanzania unaelekea pazuri, uko pazuri na unaelekea pazuri. Haya sio maneno ya Mwigulu. IMF wamesema hivyo, World Bank wamesema hivyo, Moody's wamesema hivyo. Tuache kujidharau dharau. Watanzania tumedharau, tumezoea sana kujidharau. Hata juzi imetoka classification kwamba ligi ya Tanzania ni ya 5. Jamaa moja anasema haiwezekani ligi yetu ikawa ya 5. Sasa we unaumwa nini Tanzania ikiwa inafanya vizuri? Majirani wote wanasema Mheshimiwa Samia unaupiga mwingi. Majirani wote kote. Juzi tulikuwa kwenye jukwaa la uchumi la dunia, World Economic Forum. Miadi ya watu kumuona Mheshimiwa Rais ilikuwa haina hata nafasi. Wanaona uchumi wa Tanzania ulivyo imara na matarajio yake yalivyo imara. Alafu sisi kutwa tunaona hatuendi vizuri. Tutofautishe mfumuko wa bei, tutofautishe na bei. Mfumuko wa bei ambacho ndo wachumi huwa wanapambana nacho kila wakati ni kiwango cha kubadilika kwa bei, sio bei. Kiwango. Inflation is the rate of change of prices, not prices. Bei ni function ya cost of production na cost of transportation. Kama mtu kananepesha ng'ombe kwa milioni 1, huwezi ukamwambia bei yake iwe 200,000. Hiyo ni kuua sekta. Sasa mfumuko wa bei wa Tanzania si kama nchi zile ambazo asubuhi unabadilika, saa 4 unabadilika, saa 5 unabadilika, saa 6 unabadilika. Huo ndo mfumuko wa bei ambao it is a problem kwenye uchumi. Kama tatizo ni bei, bei zinashughulikiwa kwa hatua hizi ambazo Mheshimiwa Rais amezichukua za kuongeza uzalishaji. Hatuwezi kuwa tunatumia udikteta kwenye shughuli ambazo watu wamewekeza. Wamewekeza nguvu, wamewekeza fedha, wamewekeza muda. Kwa hiyo hii hatua ambayo Mheshimiwa Rais ameichukua actually ni long term na itaenda kuhamisha watu kutoka mijini kwenda vijijini. Sio siku nyingi. Tukifanya kilimo kikawa kinalipa, tutaondoa rate ya unemployment na hii misongamano ya mjini. Lakini pia GDP itaongezeka. Lakini sio hilo tu, per capita income itaongezeka.
Sasa mimi sijasema mwenyewe tu leo, mzee Kimei pale kasema, balozi wa kodi pale kasema, wengine na humu humu wanayaona kwa namna hiyo. Mimi ningeshauri sana Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge lako tukufu liwe linatoa ushauri penye jambo la dharura, tulilenge hilo hilo la dharura, halafu tumalize tuendelee na mambo mengine. Tusipanikishe wananchi. Tunawapanikisha wananchi na uchumi kadri unavyo ni basi tu sisi stock exchange haidetermine sana maisha ya mengine mengine. Nchi zingine ukitoa kauli moja tu unashusha uchumi chini kabisa. Kwa sisi tunatoa kauli za unazuiwa hapa unapita hii, unazuiwa hapa unapita hii, tunasababisha, tunahinda investment. Rais anafanya kazi kubwa ya kuita investment, sisi tumekazana kusema hii mbaya, hii mbaya, hii mbaya.